Bana, Roma leo amewachana Chadema. Kwa nini mnawalaumu wasanii wanaoenda kufanya show za CCM? Bana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News, yale yanayokusogezea katika muda huu. Basi Roma katika siku ya leo ameamua kuongea wazi nini ambacho kimekuwa kikitokea katika show za Chadema, na mara nyingi zaidi amesema kwamba msanii anapoenda kufanya show yake katika upande ule wa pili, basi msimlaumu. Katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mimi nikiona mtu analaumu wasanii kwenda kwenye event za CCM kufanya show huwa namshangaa sana. Wasanii ni wafanyabiashara, wameinvest kwenye hiyo biashara ya muziki na wanahitaji return, yani kitu cha kupata, yani kitu cha pesa na nini na nini. Lakini pia akasema kwamba kama ambavyo wewe umewekeza kwenye biashara yako, naye pia msanii anahitaji kupata chochote kitu pale. Anasema kwamba show moja ya CCM msanii analipwa milioni 5 mpaka 15, na huyo ni msanii wa kawaida kabisa. Wale A-list sasa show moja wanakunja 25 milioni mpaka 50 milioni na kuendelea. Unawezaje kukataa biashara kama hiyo tena kwa kwenda kuimba dakika 2 tu hadi dakika 10 unalipwa accommodation plus transport, tena na pa DM unapewa. Hata ungekuwa wewe ungekataa? Tuwe tu wa kweli, wangapi mngekataa? Roma sasa hapo ndo anawauliza wangapi ambao mngekataa, nyosheni vidole juu ili ajue nani aliyekataa na kwa nini amekataa, kwamba ndo umoja huo anayouongelea au la. Sasa Roma akuishia hapo, bado akazidi kuongea nao na anataka kugusia mpaka swala lake la yeye na Kala Jeremia, nini ambacho kilitokea katika show za huko Chadema na nini ambacho kiliwafanya mpaka wawili hawa washindwe kuendelea na show hizo. Sasa basi akasema kwamba huu ni ukweli mchungu ambao wengi humu hawapendi kusikia na nimekuwa nikiusema sana for years, wapinzani hawatoi mchele. Mchele ni nini? Kibunda. Kibunda ni nini? Pesa. Ndio maana wasanii hawaji huku, yani hawaji kwenye show za Chadema. Huku ni kunja ngumi. Tusonge mbele makamanda. Since 2010 hizo ndio kauli zao. Unadhani upinzani hawana pesa? Sio kweli, wanazo sana. Si wanalipwa ruzuku bilioni paia? Basi tu wasanii sio priority kwao. Kwa hiyo Roma hapa hivi anajaribu kusema kwamba nini ambacho kinatokea kule Chadema na nini ambacho basi kimekuwa kikiwakuta wasanii ambao wanaenda kufanya show kule Chadema na mwisho wa siku nini ambacho kinawakuta. Sasa akasema kwamba mimi na Kala Jeremia tuliwahi kufanya show za upinzani, tunapewa tu hela ya mafuta 100,000, tunaambiwa safari njema kamanda, no accommodation. So inabidi ipigwe iende irudi hiyo trip, shamba trip, gereji trip, famasiala nini. Tuko njiani tunawapigia simu wenzetu walioko upande ule wa CCM, wanatuonyesha wanalipwa 5 million pa show moja. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Roma anakilaumu mpaka kwa hivi sasa. Sasa bado Roma akazidi tena kuchapisha chapisho lake akiwa anajaribu kutarget nini ambacho anataka kukisema katika siku hii ya leo, kwa sababu leo ni moja kati ya siku ambayo kuna show tarehe 17 huko Dodoma na wasanii wengi sana wameweza kufika. Sasa akagusia akasema kwamba kama sio priority, sasa kwa nini wanawalaumu wakienda upande ule? Ujue sisi mnatuona tuna support upinzani ni kwa sababu tu passion na hii kitu, we are born to do this. Yani Roma amezaliwa kufanya mziki wa upinzani, sio kwamba kuna kitu anachokipata kwenye upande huo, na ndio maana anajaribu kusema kwamba upinzani kule hivi wanapiga hela nzuri na tofauti kabisa na huku kwao Chadema, na hiyo ipo wazi kabisa kwamba Chadema hawatoi mchele, na ndo hapo basi Roma anajaribu kuja kuwagusia kwamba hata kama tukija tukifa maskini bado tena ndo nyie mtakao tusema vibaya. Kwa hiyo Roma leo ameamua kutandika mkeka mzima nini ambacho kinaendelea kule Chadema. Si hayupo Bongo bwana, na anajua kabisa kwamba wabongo wengi na wasanii wengi watalaumiwa. Kwa hiyo leo ameamua kuandika nini ambacho kinaendelea upande ule. Kampeni zinaisha, upande ule wenzetu wote wana gari mpya, kiwanja, wengine wanajenga. Sisi tu tunamaliza kampeni, mamae, tuko tei, tumechoka vipi, hatuna hata pesa ya look home. Na ukipiga simu zao wapinzani kuomba hata pesa ya kushuti video moja, uendelee kuwepo kwenye ramani, hawaokoti konga. Anamaanisha kwamba ukiwapigia upande huu wa Chadema hata simu yako, kwa sababu umepambana nao kipindi cha kampeni, basi hawaokoti hata simu yako, hawashiki simu yako. Na ndio hichi leo anachojaribu sasa kukigusia. Na siku tukifa maskini Ndio nyie nyie mtatucheka na kutubedha na kutukebei. Tukidata kwenye depression tukiwa mateja, ndio nyie nyie mtatudhihaki. Acheni madogo waimbe, tawala, wapige hela, wale familia zao. Hiyo ni moja kati ya statement ya kwa Roma. Bado anaendelea kuandika jarada lake. Anasema tena haya mambo ndio maana yalimshindaga Kala Jeremiah akabwaga, na ndio maana watu wakimsemaga huwa anaruka nao kimlalo mlalo, cause I know what we went through with my boy. Wengine tumebaki tu, tumebaki basi tu, tuna solid heart, tushaumizwa, tushateswa na kutiwa vilema, ila tupo mpaka watuue. Hatuna maslahi yoyote tunayopata, ila kule wenzetu wanafanya biashara. Yani wasanii wengine kule upande wa pili wanapiga biashara. Yes, amebaki Chadema anakula zake msoto. Mwamba bado anazidi kuongelea jambo hili, anasema kwamba upinzani hela wanazosema wameamua tu hawajali, yani upinzani upande wa Chadema. Basi kama hamjali msiwaseme wasanii wale, yani msiwaseme wasanii wanaenda kufanya show katika upande wa CCM. Endeleeni kimya kimya na sisi tulioamua kuchagua kufa maskini. Afu akaweka pale emoji ya love. Ni maneno ya kwake Kala Jeremiah ambaye ameamua katika siku ya leo kuyaweka wazi nini ambacho kinaendelea upande wa pili, upande wa Chadema na upande wa CCM. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.